Mshtuko, Yanga yaifanyia umafia Simba, yamfuata Manzoki Uganda. Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na sakata la usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa DR Congo ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha Vipers ya kule nchini Uganda, Cesar Manzoki, ama wengi humfahamu kama Cesar Lobi Manzoki, ambaye inaelezwa ya kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, umetia maguu ama umefika katika nchi ya Uganda kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kumsajili striker huyo, huku ikielezwa huenda mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia Lazarus Kambole akaachwa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, huku nafasi yake ikichukuliwa na Cesar Lobi Manzoki. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba kabla ya taarifa hizi ambazo zimetoka hivi karibuni ama muda mchache uliopita, Cesar Lobi Manzoki amekuwa na muda mrefu katika mawindo ya klabu ya soka ya Simba ambao wamekuwa wakihitaji ama wamekuwa katika mawindo ya kutaka kumsajili kwa kipindi kirefu sana hapo nyuma, na tayari taarifa mbalimbali zimekuwa zikieleza ya kwamba Simba walifikiana makubaliano binafsi na Cesar Lobi Manzoki ya kumsaini kwa ajili ya msimu huu wa 22-23 kabla ya kuwapo changamoto mbalimbali zilizopelekea dili hilo kuendelea kusuasua, ambapo uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweka wazi ya kwamba kulikuwa kuna changamoto ya maafikiano kati yao na viongozi wa Vipers ya kule nchini Uganda katika kukamilisha dili la kumsajili striker huyo, ambapo kwa taarifa kutoka kwa mtu wa karibu wa Cesar Lobi Manzoki zinaeleza ya kwamba mshambuliaji huyo ambaye ni top scorer ama ndiyo mshambuliaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda kwa msimu uliopita wa 21-22 ana mkataba wa miezi miwili tu ndani ya kikosi hiko cha vijana wa Vipers ya kule nchini Uganda. Lakini taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiripotiwa kutoka kwa viongozi wa klabu ya soka ya Vipers ya kule nchini Uganda zimekuwa zikieleza kwamba Cesar Lobi Manzoki ana mkataba wa miaka miwili zaidi na klabu ya soka ya Vipers. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko wa taarifa juu ya usajili wa striker huyu ambaye unaweza ukamwita deadly striker kutokana na kile ambacho anaweza akakifanya mbele ya goli, ambapo ameweza kuonyesha kwamba yeye ni miongoni mwa mastriker hatari anapokuwa mbele ya goli kwa msimu uliopita, ambapo takwimu zake ndio takwimu bora zaidi kulinganisha na takwimu za wachezaji wote wa ligi kuu ya soka ya kule nchini Uganda. Na nitakusomea kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho amekifanya bwana Manzoki katika ligi kuu soka ya nchini Uganda kwa msimu uliopita wa 21-22, ambapo striker huyo wa kimataifa wa DR Congo ama mwenye uraia wa DR Congo pamoja na Afrika ya Kati aliweza kutwaa tuzo 4 kubwa ndani ya kikosi cha Vipers na ligi kuu ya Uganda kwa ujumla, ambapo alishinda tuzo ya mshambuliaji ama mfungaji bora wa msimu akiwa na kikosi cha Vipers. Hii ni baada ya kufunga mabao 18 katika msimu huu wa 21-22. Lakini pia Cesar Lobi Manzoki alifanikiwa kushinda tuzo ya most assist, kwa maana ya mchezaji ambaye ametoa assist nyingi zaidi, ambapo kuendana na taarifa zilizochapishwa na mtandao wa Uganda zinaeleza kwamba mchezaji huyo alitoa assist 9 kwa ajili ya kuisaidia timu yake ya Vipers, huku pia akiwa amefanikiwa kushinda tuzo 8 za mchezaji bora wa mechi katika michezo 8 ambayo aliichezea, huku pia akifanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa mara moja, ambapo alishindwa tuzo hizo zikiwa zinadhaminiwa na Pilsner ambao ndio wadhamini wa kwao. Sasa Cesar Lobi Manzoki ushindi huo aliupata baada ya kupata 62% ya kura zote ambazo zilipigwa, ambapo Cesar Lobi Manzoki pia alikuwa akichuana kwa karibu sana na mchezaji mwenzake wa kikosi hiko hiko cha Vipers Milton Karisa na mchezaji mwingine Onduparaka captain na Shaban Mohammad, ambapo aliwashinda kwa takwimu unaweza ukasema za upigaji kura akiwa na kura 62%. Lakini ukiangalia mchuano ulikuwa mkali sana kati ya Cesar Lobi Manzoki na Karisa, ambao wote walikuwa wamefanikiwa kuandikisha asisti 4 kwa msimu huo uliopita wa 21-22. Lakini inaelezwa ama taarifa ambayo pia ilitolewa na waandaji wa tuzo ni kwamba Cesar Lobi Manzoki alifanikiwa kushinda tuzo hiyo ama aliwashawishi watu kumpigia kura zaidi na kupata hiyo 62% kutokana na mabao ambayo alifanikiwa kuyafunga, ambapo licha ya Karisa kuwa na asisti 9 lakini aliishia akiwa na mabao 10 pekee kwenye ligi ya nchini Uganda, wakati kwa upande wa Cesar Lobi Manzoki yeye alikuwa amefanikiwa kufunga mabao 18. Sasa nikukumbushe tu Vipers ni miongoni mwa timu ambazo zilikuja hapa nchini hivi karibuni kwa mwaliko wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya msimu ujao wa 20 ama msimu huu ambao umekwisha kuanza wa 22-23, ambapo walicheza na Yanga katika mchezo wa kilele cha wiki ya mwananchi ambayo ilifanyika Agosti 6 mwaka huu, Yanga wakipoteza mchezo huo kwa mabao 2-0. Alikuja na Yanga licha ya kwamba hakufanya ama hakuwa sehemu ya mchezo ambao walicheza Vipers dhidi ya Yanga, huku sababu zilizoelezwa na kocha mkuu wa kikosi cha Vipers kwa nini Cesar Lobi Manzoki hakuwa sehemu ya kikosi katika siku hiyo zilikuwa ni kwamba alikuwa yuko na changamoto ya majeraha na ndio maana hawakumwona, lakini taarifa za ndani zilikuwa zikieleza kwamba alikuwa akifanya utaratibu wa kukamilisha transfer yake ama uhamisho wake kujiunga na kikosi cha Simba, kama ambavyo nilikwisha kukwambia hapo awali kwamba Simba imekuwa na mazungumzo ya muda mrefu sana na Cesar Lobi Manzoki kwa ajili ya kuona namna ya kuweza kuboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao wa 22 ama msimu huu wa 22-23 ambao umekwisha kuanza, huku taarifa za ndani zaidi za Simba zikieleza tayari Cesar Lobi Manzoki alikuwa amekwisha kusaini mkataba wa miaka miwili, mkataba wa awali wa miaka miwili kuwatumikia vijana hao wa Msimbazi, licha ya kuwapo hiyo changamoto ya kukamilisha dili kwa viongozi sasa wa Vipers. Sasa wakati huu ni kusomee kile ambacho amekiandika mwandishi nguli wa habari za michezo Afrika ambaye anatokea kule nchini Ghana, miongoni mwa watu ambao wanatoa scoop nyingi za habari za michezo ama taarifa za usajili za wachezaji kwa mara kadhaa. Sasa huyu ni nani? Ni Mickey Junior ambaye kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliweka posti ambayo inamhusisha Yanga, inamhusisha Cesar Lobi Manzoki kuhitajika na klabu ya soka ya Yanga. Nitanukuu kile ambacho alikiandika bwana Mickey Junior, anasema: naweza kuthibitisha hilo kwamba kuna viongozi kutoka Yanga SC ya Tanzania ambao kwa sasa wako Uganda kwa ajili ya kuhakikisha wanafuatilia saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa DR Congo na Afrika ya Kati Cesar Lobi Manzoki. Anasema za chini ya kapeti inaelezwa kuwa huenda mshambuliaji mpya wa Yanga Lazarus Kambole akaondoka na nafasi yake ikachukuliwa na Cesar Lobi Manzoki. Anasema pia lakini uongozi wa klabu ya Simba bado haijakata tamaa katika mchakato wa kukamilisha usajili wa Cesar Lobi Manzoki anayetokea klabu ya Vipers ya Uganda, ambaye pia amekuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na viongozi wa Simba. Akaweka NB mwishoni kwa kusema uzuri dirisha hili la usajili bado halijafungwa na hata kama ligi imeanza. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, huenda tukapata tamko kubwa ama tukio kubwa ama taarifa kubwa ya Yanga kumalizana na Cesar Lobi Manzoki ama Simba kumalizana na Cesar Lobi Manzoki kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mchakato wa kuisaka saini yake. Wewe pia unaweza ukatuambia kuhusiana na hili. Ikumbukwe pia Yanga na Simba hivi karibuni ziliingia katika mtafaruku wa kuhitaji saini ya nyota wa kimataifa wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki ambaye amekwisha kumwaga wino ndani ya klabu ya soka ya Yanga na balaa lake bila shaka kila mtu analiona. Sasa itatokea hivyo kwa Cesar Lobi Manzoki, ndilo swali ambalo watu wengi wanaendelea kujiuliza. Endelea ku like, ku comment na kushare content zetu, lakini pia kama bado hauja subscribe, bonyeza alama nyekundu, pia bonyeza hiyo alama ya kengele unaiona katika hapo chini kwenye screen yako, kwa maana ya kama ni kompyuta ama simu, ili uwe wa kwanza kupata habari mpya kila ambapo zinakuwa zinatokea.